Tofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Katibu Mkuu wa Baraza la Maaskofu Wakatoliki Tanzania TEC Padri Charles Kitima ametoa wito kwa wanawake hasa walio vijijini kujitokeza kugombea nafasi mbalimbali kwenye uchaguzi ujao wa serikali za mitaa. Father Kitima ameyasema haya leo Septemba 5 mwaka 2019 wakati wa kongamano lililolenga kuangalia nafasi ya mwanamke katika uongozi na kuchaguliwa.
Nchi yetu kwa asilimia kubwa iko vijijini, na huko ndiko unapokuta uongozi unaofanya maamuzi ya kuwagusa kina mama wengi wanaohangaika na mahitaji mbalimbali hawajashikwa na kina mama. Tunawataka kina mama washiriki katika nafasi za kufanya maamuzi katika ngazi za chini ili waweze kutatua matatizo yanayokabili familia mbalimbali na jamii za vijijini.
Amesema ili mfumuko wa uchumi uweze kuonekana vijijini, wanawake lazima washiriki katika ngazi za maamuzi.
Uongozi katika kushiriki katika uchumi shirikishi, inclusive economy, katika ngazi za chini. Kwa hivi kule vijijini tunataka kuwepo na mfumuko wa kukuza uchumi ambao umeshikiliwa kwa asilimia kubwa na kina mama, na inaonekana zaidi ya asilimia 70 ya kina mama ndio wameshika hii sekta isiyo rasmi ya uchumi katika ngazi za huko vijijini. Sasa tunapenda kuona kwamba kina mama hawa wanashiriki kwenye uongozi ili waanze kudai mazingira na kupanga mipango mizuri ya mazingira ya kuukuza huu uchumi.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa wanawake Waislamu Tanzania Hajat Shamim Khan amewataka wanawake kuwania nafasi za uongozi na sio kutegemea viti maalum.
Wengi akina mama wanakimbilia viti maalum. Sawa, nenda viti maalum ili upate mazoea, lakini baadaye viti maalum tayari kipindi kimoja umepata mazoea, kipindi cha pili umepata mazoea, nenda sasa kwenye jimbo ili ukachaguliwe na wananchi. Isipokuwa hii haina maana kwamba mimi na viponda nafasi ya viti maalum. Pale tuseme kama ni chuo tunaenda kujifunza namna ya kuongea, lakini after that ingia katika majimbo.
Aidha, askofu msaidizi wa jimbo la Bukoba Methodius Kilaini akaeleza umuhimu wa wanawake kwenye ngazi za maamuzi.
Chini ndio nakuta malezi ya familia, chini ndio nakuta malezi ya watoto, chini ndipo nakuta watu wanaokuwa na wanaojitengeneza. Na akina mama kama kuwa na karama kubwa kuliko yote ni karama ya kulea. Ni karama ya kulea. Hivyo ukikuta katika ngazi za chini, pale ngazi za mitaa, ngazi za vitongoji, ngazi za vijiji, hauna akina mama, madiwani hauna akina mama, hapo jua kwamba utapata ile kasikasi tu ya nenda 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 nenda, lakini tutapoteza ule utu, ule umama tunaokuwa nao. Ili tuweze kufanikiwa tunahitaji vitu viwili. Jambo la kwanza, akina baba wenyewe. Akina baba wenyewe tukubaliane, tuwe kitu kimoja, kujua kwamba akina mama nao wanahitajika. Sio tu kwamba wanaweza kuweza, hiyo ni wazi kabisa, lakini wanahitajika katika hali hiyo ya uongozi.
Na hapa afisa kutoka ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Martha Mariki akaeleza kuwa uchaguzi ujao wa serikali za mitaa ni shirikishi.
Ushiriki wa wanawake kwenye mchakato mzima wa uchaguzi ni wa muhimu sana, ili wawe katika vyombo ambavyo vinahusika kutoa maamuzi ya nchi katika kuleta maendeleo ya taifa. Kwa hiyo niwapongeze sana jumuiya hii ya ambayo imeitisha kongamano hili la wanawake, na naamini nia kubwa ni kuliweka kundi hili tayari kwa ajili ya uchaguzi unaotarajiwa. Niseme tu Ofisi ya Rais TAMISEMI ikishirikiana na mashinari zake kwa maana ya mikoa na halmashauri na wadau wengine wa uchaguzi vikiwemo vyama vya siasa na wengine wengi, iko tayari kabisa kufanya michakato hii inayoendelea kuelekea uchaguzi kuwa michakato shirikishi, tukiamini kabisa kwamba fursa ya mwanamke ni kubwa kwenye kuleta maendeleo.
Peter Edson, MCL Digital, Dar es Salaam.
Subscribe MCL Digital.